Mchezaji ambaye humalizi mechi vipi?
Sio kweli. Wewe nani anakuambia simalizi mechi? Mechi namaliza. Sema unajua
Mara mwisho umemaliza mechi lini?
si, mara ya mwisho. Si mechi ya mwisho tumecheza na nani? Kama unakumbuka KMC. Kumbuka afu ndo uniambie ili kujibu swali lako. Ukikumbuka la kujibu.
Wewe Masudi, mechi nyingi ukicheza humalizi, kwa nini? Tuambie.
Hapana, namaliza mechi. Alafu unajua kila mechi na majukumu yake, kwamba unaweza kuta mechi hii kwa time hii inahitaji hiki, mechi hii kwa time hii inahitaji hiki. Kwa hiyo ukiangalia pia ni tupo wachezaji wengi, kila mtu anahitaji kucheza. Kwa hiyo even ukipewa hata 5 minutes kama una kile kitu onesha. Si unaelewa? Kwa hiyo haijalishi utacheza muda gani au utafanya, ila pale unapopata nafasi even 5 minutes lazima ufanye kitu.
Sawa. Vipi KMC kwa nafasi ambayo mpo mpaka sasa hivi, mnajiona mkiweza kumaliza katika zile nafasi nne za juu katika michezo ambayo imebakia?
Kiupande wetu sisi tunapambana kuweza kuwa bora zaidi katika msimu huu na kuweza kurudi katika nafasi ambayo inahitajika kuwepo, kwa sababu kama sasa hivi tulipo hatupo katika position ambayo sisi tushaizoea KMC, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba msimu na hii raundi hii inavyoenda kuanza sasa hivi tutaenda kurudi katika nafasi ambayo tuna siku zote waga tunakuwepo KMC.
Ugumu pengine ulikuwa wapi katika raundi ya kwanza?
Amna, unajua kila timu unajua zinajiandaa. Kwa hiyo kila mechi ambayo unakutana nayo unakuta ina ugumu wake. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda mechi unakutana nayo ni nyepesi, hapana. Kwa hiyo ni kulingana na aina ya mchezo, aina ya wapinzani unaokutana nao. Ndio maana unakuta kuna time mechi zinakuwa ngumu, unaweza ukafungwa nyumbani, wewe unaweza ukashinda away. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, na kama unavyoangalia sasa hivi ligi yetu umeona ilivyo imepanda kwenye viwango na ni ligi ngumu sana kwa sasa hivi.
Wewe mnakiri kweli kwamba ligi ya msimu huu ni ngumu sana?
Sana, ni ngumu sana. Ni sana.
Wanakutania sana kulikoni?
Nilishazoea, si ndugu zangu.
Nani huyo?
Mwamnyeto. Ni Mwamnyeto. Aya, na enjoy. Sasa kama hivi tukimaliza wao wanaingia, tunaanza kubwa wao wanafuata wao.
Mwamnyeto ni mwanao sana.
Sana. Wengi humo, wengi, sio yeye tu, wengi.
Sasa nataka tumuongelee Mwamnyeto. Nje ya mpira ni mtu wa namna gani kama mshikaji wako?
Poa sana kwa sababu nimecheza naye. Yani ni mtu mmoja mzungu, mimi namuita mzungu. Yuko poa.
Na yani huwa mnapenda kuongea kitu gani sana pale ambapo unaongea naye?
Muda mwingi tunaweza kuta tukaongea, kila mtu anaongea kwa upande wake, labda malengo ya jinsi tulivyojiwekea. Baada tukishamaliza hapo mpira tunaweza kuzungumzia dakika 5. Tukishamaliza hapo mpira tunaendelea mambo mengine, maisha mengine kuendelea.
Ni mtu ambaye ana tabia za namna gani?
Napenda sana sifa. Yaani matani mengi sana.
Ndio sifa.
Kama umwezi unagombana naye.
Kama vipi yani?
Yaani chochote tu unajua unaweza kuta ile mtu labda upo serious yake akakuletea masiara kama hivyo, unaweza kuta upo kama hivi kwenye interview.
Ndio kama
Kwa hiyo kama ukiwa mtu wa kumind kakuletea masiara pale utafanyaje? Inabidi ufly.
ulishawahi kugombana naye?
Sijawahi. Sijawahi na sijui kama nitakuja kugombana naye. Sasa.
Pengine tofauti na Mwamnyeto, mchezaji mwingine ambaye anacheza nje ya KMC ambao ni mshikaji wako sana.
KELVIN KIJIRI. KELVIN KIJIRI.
Simba. Waga mna utaratibu labda wa kutoka kwa pamoja?
Sana. Yaani yule pale tunatoka jana tu penyewe tumetoka kuongea tukataka kutoka. Sema tuna time tu haikuwa sawa.
Nyie si mpo kambini lakini.
Sawa, lakini si kwani ukiwa kambini ndo unakuaje?
Mnaruhusiwa kutoka?
Si tu time mnaenda kukaa tu mna have fun tu wawili nini mnarudi. Mpira sio utumwa. Mpira sio utumwa. Kwa hiyo unapopata time kama hivi ya ku refresh unatakiwa refresh. Hii kazi ni ngumu, sio rahisi. Kwa hiyo unapokutana na jua kama hivi la saa 4, ukirudi unahitaji upumzike. Kwa hiyo upumzike upo kama hivyo umekaa na rafiki zako mnapiga story, inasaidia.
Ansi tuliona group la Tanzania kwenye mechi za AFCON tu ambalo tunacheza tupo na Tunisia, Nigeria pamoja na Uganda. Unaona nafasi ya Tanzania kwenda kuqualify kuelekea katika michezo hii ya AFCON 2025 itachezwa kule nchini Morocco?
Of course, unajua kwamba sasa hivi tuko vizuri. Ukiangalia tumefuzu karibu timu zote. Si unaelewa? Kama tumeweza kufuzu timu zote, kwa nini pale tushindwe? Ile group stage kwetu sisi ni nzuri na pia hatuwezi kulichukulia sijui kwa ukubwa hivi, Lakini kwa malengo ambayo tumejiwekea kama Tanzania, mimi na imani kwa pamoja, kwa ushirikiano, basi tutafanya vizuri.
Tunakuona lini timu ya taifa ndugu yetu?
Inshallah Mwenyezi, pale ambapo itahitajika Mwenyezi Mungu ambapo atakuwa ameweka mkono wake basi nitaonekana.
Ila dalili za kukuona zipi?
Zipo. Sababu si ni wote, unajua timu ya taifa ina mwenyewe. Kikubwa utakachoonyesha uwanjani, mwalimu anapokuomba lazima atakuita. Sababu huwezi kusema tu kwamba utaitwa timu ya taifa tu labda umekaa ndani, umekaa. Pale ambapo utaonyesha uwezo wako ndani ya uwanja, basi una uwezo wa kuitwa timu ya taifa.
Kuna namna ambavyo umeshaweza kufanya mazungumzo labda na Juma Mgunda ama Hemedi Morocco?
Hapana, mchezaji hutaki kuwa hivyo. Wao ndo wanaona.
Si wanakutafuta sasa?
Hapana, hapana, hapana. Wao wana macho, wale ni walimu. Unajua wale ni walimu wakubwa. Wale wanajua huyu mchezaji atatusaidia.
Si ndo sasa nakutafuta labda Hemedi Morocco anakuambia, "Bwana Hans, nimekuona unajitahidi kijana wangu, fanya vizuri, soon tunaingia timu ya taifa."
Yaani unajua kuna aina ya kuongea na kuna aina ya kumuita mtu timu ya taifa. Kwa hiyo ili yani sema labda mnakuwa anakushauri kitu gani, sio kwamba labda uongee naye ili akuite timu ya taifa. Kwa sababu mwalimu yote ambaye akikutana na mchezaji lazima atamwambia bwana, kuna kitu kimoja mbili tatu. Si unaelewa? Uongeza moja mbili tatu, simple. Hivyo vitu vinatokea kwa mtu yoyote au kwa sehemu yoyote ambayo utaenda utakutana na mtu. Kwa hiyo kwangu mimi Mgunda ni kama babangu, Morocco ni kama babangu. Kwa hiyo ni watu ambao ukikutana nao kwenye physical hivi lazima nitamwambia mwanangu uko sawa, keep push. Si unaelewa? Kwa hiyo akishakwambia vile unaona unakuwa unapata encourage ya kuweza kupambana. Haya mengine tunasemaga tu ni riziki ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unajua wachezaji kama ukiangalia timu zipo ngapi? 16. Wachezaji wapo wangapi kwenye hizo timu? Watanzania wapo wangapi? Kila mtu anahitaji kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo pale utakapobahatika basi hiyo ni riziki yako Mwenyezi Mungu ambayo amekuandikia.
Kwa hiyo ni swala la muda.
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda na kumuomba Mwenyezi Mungu uweze kuwa na afya nzuri.
Sawa, hebu waahidi kitu mashabiki na wapenzi wa KMC, lakini pia mashabiki wa Hans Masud.
Cha kwanza nipende kuwaomba mashabiki wa KMC waweze kuwa pamoja na timu yao na wachezaji kwa ujumla, kwa sababu bila wao si kitu. Na kiupande wangu kama mchezaji wa KMC tunawaahidi kufanya vizuri katika raundi hii pia la salama, kwamba kuweza kuwapa matokeo mazuri, kuweza kuwafurahisha na waweze kuenjoy. Timu ya KMC ni timu bora na wao ndio wanaweza kuifanyia hiyo timu bora. Na pia katika mashabiki wa Hans Masud waendelee kumsupport kwa sababu support yao mimi ndo maisha yangu.
Mambo mazuri yanakuja.
Kwa sababu wanapokuwa wananisupport nitawapa surprise nyingi sana. Kwa hiyo wao wakae mkao wa kula, kwa sababu kuna vitu vinakuja vingi sana. Kuna kitu kitatokea hapa afu watu waamini.
Kitu gani?
Yaani wewe juani kama hujai kumwangalia Hans Masud basi kaa macho.
Ndio kitu gani tudodosie kidogo.
Kaa macho utaona. Yaani wewe kaa macho.
Kidogo tu.
Wewe kaa macho, unajua vitu vyenyewe, unajua mwenye macho haambiwi tazama, wewe utaona. Na bubu huwezi kumlazimisha kuongea.
Umeanza.
Si unaelewa? Kwa hiyo tuangalie hapo. Wewe ikicheza tu kaa macho. Kuna vitu vingi vipo vizuri. Tuna wachezaji wazuri, timu nzuri, yani kwa vitu ni vingi. Kwa ushirikiano wa wachezaji wenzangu, vitu vizuri vinatokea.
Tunatamani kuona bwana mwakani mkipanda mwewe nyie mkienda kucheza kimataifa.
Inshallah. Inshallah. Mwenyezi Mungu atakapoweka hali yake. Na pia inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kikubwa kama ukiwa na ile spirit ya kupambana, kila kitu kinawezekana. Hamna ambacho eti sijui useme, sijui ameandika, hamna mtu aliyoandikiwa. Yeyote ambaye anapata nafasi anapanda. Anaenda kuiwakilisha nchi.
Bwana Hans, mimi nashukuru sana.
Shukrani sana. Asante sana.